Na hivi leo basi tunaanza na taarifa. Rais wa Marekani Donald Trump ameshawasili Hanoi, Vietnam katika mkutano wa pili na kiongozi wa Korea wa Kaskazini Kim Jonh Un wenye lengo la kujadili masuala ya programu na silaha za nyuklia katika peninsula ya Korea. Wachambuzi wanasema ni lazima mkutano huo wa pili kati ya viongozi hao ulete matokeo bora na uthabiti kuhusu mpango wake wa nyuklia wa Pyongyang katika mkutano huo ambao unasubiriwa na dunia. Abdu Shakur Abud na maelezo zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Kim Jonh Un aliwasili Hanoi hii leo baada ya safari ndefu ya siku 2.5 kwa treni yake maalum ya kijani ili kufuata nyayo za babu yake Kim Il Sung, na hapo kusafiri kwa gari kwa kilomita 170 hadi Hanoi ambako alipokelewa kwa heshima za kitaifa, huku watu wakisimama njiani kumkaribisha. Lakini kabla ya kuwasili katika hoteli aliyopangiliwa kukaa wakati wa mkutano hapo kesho, aliamrisha waandishi habari wa ikulu waliowasili huko siku 5 zilizopita kuondolewa na kupelekwa katika ukumbi katika jengo jirani ambako waandishi wengine wa kigeni wamepangiwa kufanya kazi. Rais Trump anawasili jioni saa za Hanoi na atakutana na Kim katika dhifa ya usiku hii leo. Wachambuzi na wanasiasa wa Marekani wanasema wanataka kuona matokeo tofauti na yale ya Singapore, ambapo pande zote mbili zilitoa taarifa kuahidi kufanya kazi pamoja kuhakikisha Pyongyang inaangamiza silaha zake za nyuklia. Mtaalamu wa masuala ya Korea Kaskazini katika kituo cha maendeleo ya uhusiano wa kimataifa nchini Vietnam, Nguyen Vinh Quang, anasema ana matumaini watatoa tangazo la Hanoi lenye makubaliano ya msingi kuanza uhusiano mpya rasmi.
会晤我说这有这样。
Mkutano wa Singapore ulikuwa wa kihistoria. Pande zote mbili zilitoa ahadi, lakini hapakuwepo na hatua maalum iliyochukuliwa. Safari hii inabidi kufikia makubaliano, lakini tatizo la silaha la nyuklia haliwezi kutanzuliwa kwa siku 2 au miaka 2.
Kabla ya kuondoka Washington, Trump ameonekana akibadili msimamo wake mkali wa kutaka mpango wa nyuklia uangamizwe kwanza, lakini hivi sasa anasema hataki kuharakisha mambo na ataridhika ikiwa hakuna majaribio kwa hivi sasa.
Now there's no testing, there's no rockets.
Hivi sasa hakuna majaribio, hakuna kufyatua roketi, hakuna majaribio ya nyuklia, na tunaendelea vizuri kabisa. Nitamwambia ikiwa hakuna nyuklia, nchi yake itashuhudia maendeleo ya kipekee ya uchumi.
Swala kuu kati ya Washington na Pyongyang ni tafsiri na maana ya kusitisha mpango wa nyuklia kabisa, kuruhusu ukaguzi na kuthibitisha mpango wa nyuklia umeangamizwa. Kwa Pyongyang ina maana kuondolewa vikwazo, kuondolewa wanajeshi wa Marekani kutoka peninsula ya Korea, pamoja na kufikiwa makubaliano ya amani na Marekani na kuanzisha uhusiano rasmi na Washington, pamoja na kumaliza hali ya vita na Korea Kusini. Mambo hayo wachambuzi wanasema itakuwa vigumu kufikiwa katika mkutano huo, kwa vile hakuna upande umetoa mpango au ajenda wa mazungumzo hayo. Ni vigumu basi kufahamu nini kitaweza kupatikana katika mazungumzo ya Hanoi. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in anasema nchi yake ni muhimu katika mazungumzo hayo na iko tayari kusaidia katika kurudisha uhusiano kati ya Marekani na Korea Kaskazini, kuangamizwa silaha za nyuklia na kupatikana amani ya kudumu kati ya nchi zao mbili. Wabunge, wanasiasa na wachambuzi wa Marekani wanataraji kutakuwa na makubaliano muhimu kuliko yale yaliyofikiwa huko Singapore. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.